Kama tu wewe ni wa kwanza kufungua video hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload. Hii leo tumekuandalia madhara ya uzazi wa mpango wa kisasa. Ungana na mimi mwandaji wenu naitwa Noeli Lucas. Mpango wa uzazi wa kisasa unaweza kuwa na madhara kadhaa, ingawa ni muhimu kutambua kuwa madhara haya mara nyingi hutokea kwa idadi ndogo ya watu na yanaweza kuepukika kwa ushauri na uangalizi mzuri wa kiafya. Madhara haya ni pamoja na mabadiliko ya homoni. Vidonge vya uzazi vinavyotumia homoni vinaweza kusababisha mabadiliko ya hisia, pia maumivu ya kichwa, pia hata mabadiliko ya uzito. Maumivu au michubuko. Haya ni madhara mengine ya uzazi wa mpango wa kisasa. Baadhi ya njia kama vile sindano, vidonge au vifaa vya intrauterine IUD vinaweza kusababisha maumivu au michubuko kwa baadhi ya wanawake. Hatari ya maambukizi. Haya pia ni madhara ambayo yanaweza yakajitokeza katika swala zima la uzazi wa mpango wa kisasa. IUD au vidonge vya kisasa vinavyotumika kwa muda mrefu vinaweza kuongeza hatari ya maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Madhara mengine ambayo yanaweza yakajitokeza kwa mpango wa uzazi wa kisasa ni pamoja na mabadiliko ya hedhi. Kwa baadhi ya wanawake, matumizi ya njia za uzazi za kisasa zinaweza kuathiri mzunguko wa hedhi, hususan matumizi ya sindano, hata pia vidonge. Je, ni ipi sababu nyingine ya mwisho ama madhara mengine ya mwisho ya matumizi ya njia za kisasa katika swala zima la uzazi wa mpango? Madhara mengine ni pamoja na wahusika kukumbwa na madhara ya muda mrefu. Baadhi ya njia kama vile sterilization ni za kudumu, hivyo haziwezi kufutika. Kama mtu anahitaji kuwa na mtoto baada ya utekelezaji, itakuwa ni vigumu au swala hilo halitowezekana kabisa. Hivyo ni muhimu kuwa ama kupata mazungumzo na mtaalamu wa afya kabla ya kuchagua njia yoyote ya uzazi ili kuhakikisha kwamba inafaa kwa afya yako. Kwa ushauri zaidi usisite kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inapita katika skrini yako ili tuweze kusaidiana katika masuala mazima haya ya afya. Ujenzi wa afya ni jukumu letu sote. Pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kufuatilia chaneli zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Mimi sina kingine cha ziada, niseme tu nashukuruni, asanteni.